Halo, leo ni nini? Sasa pale tuko kuna viongozi ambao mimi nitawaita wasalimu nyinyi kwa haraka haraka, sawa? Kwanza nitaanza na kiongozi wa wafanyikazi Francis Atwoli.
Azimio! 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 Asanteni sana. Namshukuru Rais kuwa nasi hapa, President Uhuru Kenyatta. Namshukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga ambaye ni the fifth dadangu Mama Ida, waheshimiwa ambao wako hapa wote, viongozi. Mimi sina mengi ya kusema. Ninamuona my partner in crime ndugu David Murathe. Mimi mwaka wa 2017, siku ya May Day, na nafikiri wengi walishangaa sana, na nikisema hilo jambo huja na likaonekana, na nilisema ya kwamba katika nchi hii tukitaka amani ni lazima tuangalie mambo ya katiba yetu. BBI ikakuja na tunaambiwa ya kwamba tuko kwa half time, itarudi. Na pia nikasema, wengi walisema kwa nini tuangalie mambo ya katiba. Na mimi nataka kuwashukuru wale delegates wa Jubilee, because siku hiyo nilisema na wengi wakanikashifu. Nikasema President Uhuru Kenyatta yungali ni kijana, na mkimwachilia atatusumbua, na ni lazima mtafutie pahala. I'm happy that he remains a party leader of Jubilee. Thank you very much for those people. I want also to thank the ODM delegates. Na nataka kushukuru wale your deputy, two deputy party leaders. Na haswa yale mambo Joho amesema ya kwamba wewe ndio signature yao. Kama umesema ODM wote wanafuata. That is able leadership, very articulate leadership, the leadership that respects its leader. Na washukuru. Sisi upande wa wafanyikazi nataka kusema hivi, na nimesema mara nyingi na watu wanafikiria ni siasa. Mwaka wa 2014 kama president wetu na deputy wetu bado wanavaa tai nyekundu, mimi nilisema ya kwamba deputy wetu hawezi kuwa president kwa ajili tabia yake haiambatani na kiti cha president. Nataka kuwashukuru wengi walifikiria labda mimi na muheti. Any labor leader globally Who is worth his salt and who hails from a pressure group, who has a mandate of workers, must always know who is coming to lead the nation. Because somebody might come to lead the nation and he will not put some mechanism in place to spur economic growth and expand employment opportunities. Mimi nataka kumalizia hapo, nataka kuwashukuru na mimi nataka kushukuru wote vyama vyote ambavyo vimeingia katika Azimio. Sisi wafanyikazi tuko ndani ya Azimio, na tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nataka kuhakikishia the fifth president of our republic will be no any other person other than Raila Amolo Odinga. God bless you.
Halo, sasa wale nitawaita.